Ambaye alikwenda kupiga mpira hakuwa na uhakika sana
kwamba
hakuwa na uhakika sana kama, kwa sababu ukimuona ni kama naye mwenyewe pia aliridhika.
Yani hakuwa na uhakika vipi?
Yani hakuwa na uhakika kama mpira ulitoka au haukutoka. Umeona kama alikuwa ameridhika.
Yeye mwenyewe asilimia kubwa alikuwa ndani ya uwanja. Na hata wakati mpira anaupiga hata mguu wake ulikuwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo hakuwa na uhakika huo. Kwanza tufurahie nidhamu yake. Unajua mtu mwingine angekuwa enda pale na jazba la kutosha. Kwa hiyo ingewezekana pia ingeweza kuharibu tena mechi kwa mtu mwingine. Sababu yeye ni line 1 alikuwa katika nafasi yake, yeye ameona kama ule mpira ulikuwa umefanyaje? Umetoka nje. Lakini mpira haukuwa umetoka. Kwanza hakunaga kitu kigumu macho ya kawaida kuamua mpira ambao upo juu ni ngumu sana. Ndio maana wenzetu wanatumia sana vifaa hivyo kama goal line technology, VAR. Yaani mpira ambao uko juu unacheza ukiwa juu, kujua kama mpira umetoka kama hujatoka ni kitu kigumu sana, ama upo nje ya line ama upo ndani ya line. Lakini kwa marejeo ya picha, kwa sisi ambao tumetazama vizuri, tumeona mpira bado ulikuwa ndani ya uwanja.
Na mimi ndio maana nikatumia ile kwamba sisi tumepata faida.
Yeah, tukio kama unalikumbuka kutoka Arsenal na Newcastle United. Kazua mjadala mkubwa sana.
Na wao tena wana VAR na nini, lakini bado waliamua kwamba mpira umetoka ule. Unakumbuka?
Walikaa au kutoka.
Au ulikuwa hujatoka?
Sababu ile goli I think walifungwa Arsenal. Wao wanasema kwa wao walisema kwa hujatoka. Kwa hiyo walijaribu kusakana nao na vifaa vikubwa, lakini kwa hii ilikuwa kawaida tu. Lakini yeye pia maamuzi yake huwezi kusema ni makosa ya kibinadamu. Ni macho yake, ameamua kwa macho yake yanavyoona. Lakini sisi kwa namna ambavyo tumetazama kwa mrejeo wa picha tumeona kabisa kwamba hii ilistahili kuwa bao kwa upande wa kikosi cha Dodoma.
Dimbani. Dimbani.